Across board.
Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba mjadala hii leo ni kuhusiana na dhulma za kijinsia, na kama hiyo taarifa kutoka Kajiado inavyoashiria ni kwamba mwathiriwa wa jinsia ya kiume hasikilizwi kama jinsi mwathiriwa wa jinsia ya kike anavyosikilizwa. Wageni ambao niko nao hapa studio watakuwa wanatueleza haswa tatizo liko wapi, kwa sababu pia wanaume wanadhulumiwa na kwa kweli wana haki ya kuweza kusikilizwa na kupata haki. Kwingineko, huku kampeni ya siku 16 za hamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia ikiendelea, washikadau katika kaunti ya Kakamega bado wanasisitiza visa hivyo vinaendelea kuongezeka kila uchao. Wakizungumza wakati wa mafunzo yaliyoandaliwa na shirika la Ngashiracare, washikadau hao wanadokeza kuwa mafunzo hayo yamewapa fursa ya kuelimisha maelfu ya wakazi kwa nia ya kupunguza idadi ya visa hivyo. Dina Osinde kutoka shirika hilo la Ngashiracare anasema ipo haja ya kuendelea kuwahamasisha wakazi dhidi ya dhulma za kijinsia, haswa kwenye majira haya ambapo vifo na majeraha kwa kina mama yanaendelea kushuhudiwa na kuongezeka nchini.
Funga shule, tunaelekea katika msimu wa sherehe sherehe na shamra shamra, ambapo watu wengi wanahitaji vitu vingi na mambo kama hayo katika sherehe, na tukiambia watu hasa kwa kuelimisha juu ya gender based violence ambayo ni dhuluma dhidi ya jinsia, ya kwamba watu wakapate kuwa watulivu, watu wasipate especially vijana kutumia madawa ya kulevya, wamama, wazee na pia watoto wanapokuwa nyumbani wakapate kuwa na njia mzuri ya kuweza kuelekezwa na wazazi wao.
Tuko na kesi chache chache za dhuluma kwa wanaume, na tulikuwa tumeweka mikakati kwa jamii yetu na area yetu kuhakikisha kwamba dhuluma kwa wamama itakoma.